Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni katika taarifa ya habari. Mimi ni Jacqueline Silemu, karibuni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia jana Jumamosi kufuatia vifo vya watu zaidi ya 64 na majeruhi 70 vilivyosababishwa na ajali ya kuungua kwa moto wakati wakichota mafuta yaliyokuwa yakimwagika baada ya lori la mafuta kupinduka huko mjini Morogoro. Kufuatia vifo hivyo, Rais Dr. Magufuli amemtuma Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kumwakilisha katika mazishi ya marehemu wote wa ajali hiyo yanayotarajiwa kuanza leo Jumapili huko mkoani Morogoro. Katika kipindi cha maombolezo, bendera zote zitapeperushwa nusu mlingoti. Rais pia ametoa pole kwa familia, ndugu, marafiki na wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo, na pia amewaombea majeruhi wapone haraka. Mtazamaji, pia awamu ya kwanza ya mazishi ya maiti zilizoharibika kwa moto zitazikwa leo saa 10 jioni kwenye makaburi ya Kola iliyopo katika manispaa ya Morogoro. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari katika hospitali ya rufaa huko mkoani Morogoro. Majeruhi 12 kati ya 70 ambao hali zao ni mbaya wameshiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mpaka muda huu idadi ya waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni watu 64 huku majeruhi wakiwa 70. Ajali hiyo imetokana na lori la mafuta kuanguka na kuwaka moto eneo la Msamvu katika barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, ambapo majirani walijitokeza kuchota mafuta na baadhi yao kushangaa ajali hiyo na kukumbwa na mkasa huo. Mwandishi wetu Ida Mushi anatujuza zaidi.
ITV imefika eneo la tukio na kushuhudia moto mkubwa ukiwaka katika lori hilo lenye namba za usajili T717 DDF Scania lililokuwa likikokota tela namba T645 CAN mali ya kampuni ya CF Ngumbi Investment Company Limited, ambapo watu wanaodaiwa kuwa jirani wakiwemo waliosogea kuchota mafuta, mamalishe, bodaboda waliokuwa wakifanya shughuli zao jirani na mashuhuda wengine wakaungua kwa moto pamoja na mali walizokuwa nazo zikiwemo pikipiki zaidi ya 20 na baiskeli.
Umeona petroli maji yanapodunda.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama kikiwemo kikosi cha zimamoto, gari la zimamoto la JWTZ, kikosi cha mazao maarufu kama Mzinga na makampuni mengine binafsi, shirika la umeme TANESCO wakafanya jitihada kuzima moto huo kwa kushirikiana na wananchi ambao walishirikiana pia kuokoa majeruhi na miili ya watu waliokufa.
Wanazoa mafuta kama maji, wako bize. Ila mimi sikuwa na chochote cha mafuta, cha labda dumu au nini. Ila nikawa nashangaa. Umeona, katika kushangaa nimefika pale pale watu wanachukua mafuta wanazoa chini, wengine wanazoa pale kwenye koki, wanagombania koki ile. Katika mshangao sasa mimi nashangaa, nasikia moto umelipuka, kulipuka, tukaanza kukimbiana, pikipiki zinaanguka ovyo ovyo, kila mtu anajitetea kivyake vyake. Mimi ndio kufika hapo nimeanguka chini, umeona, naona magoti, umeona kama hivi.
Watanzania sisi bado tuko nyuma kabisa. Basi baada ya lori kudondoka lile, watu ikabidi kuona mafuta yameruhusiwa kuchukua, basi watu ikabidi waanze kukimbilia mafuta, wakawa wanachukua mafuta, wakawa wanachukua mafuta, wakawa wanachukua mafuta. Na mimi nilikuwa pale pale jirani, nilikuwa jirani watu wanachukua mafuta, lakini mimi nilikuwa sina mpango wa kuchukua mafuta. Akatokea rafiki yangu mmoja ananiambia, bwana chukua dumu tuchukue mafuta. Mimi nikamwambia sina habari na hiyo hapo, au sio bwana. Baadaye nakaja kusikia moto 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 moto, mara gari ikalipuka, mimi nikakimbia, ikabidi na mimi nianze mbio.
Nakuja hapa nafika nakula tenki limedondoka hili. Watu wanachota mafuta, nakimbia kuchota mafuta na ndoo, watu wanakimbia na ndoo, wanakimbiza, wanakimbiza. Kuna jamaa kavusha mafuta ng'ambo kule. Kuvusha kana narudi anavuta sigara, kipicha sigara anavuta, anavuta kipicha sigara. Sikuelewa yani, nikaona kama moto unaanza kidogo pale ukaruka barabarani. Watu wakawa wanakimbia kimbia kuvuta kuvuta pikipiki, kuvuta pikipiki ndio ikalipuka tenki.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa akazungumzia taarifa za awali za ajali hiyo, na mkuu wa mkoa Dr. Kebwe Steven Kebwe Akabainisha hatua walizoweza kuchukua.
Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, kuna waendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu. Walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa ambao umelipuka hapa ukaunguza watu wengi.
Ambayo tumeifanya, tumeshirikiana madaktari wote ambao wako hapa manispaa ya Morogoro, wote tumeshawapanga tayari kwenye hospitali ya mkoa, wanaendelea kutoa huduma kwa majeruhi na wagonjwa wale ambao wana unafuu, inabidi tuwahamishe kutoka kwenye wodi zile walizokuwa kwenda kwenye wodi zingine katika kipindi hiki cha dharura. Na pia wale ambao walikuwa zamu wote ambao tumewazuia wasiende nyumbani na wengine ambao walikuwa nyumbani wote wako katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kutoa huduma.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, umati mkubwa wa watu ukajitokeza kwa ajili ya kupata taarifa za ndugu jamaa na marafiki zao waliokufa na kujeruhiwa katika ajali hiyo, huku ndani ya hospitali wadi karibu zote zikitumika kama wadi za dharura kupokea na kutoa huduma kwa majeruhi.
Na bado tunaendelea kupokea. Hao unaozungumza ni ambao wako ndani ya mawodi, na pia tuna katika hao walioko ndani ya wodi tunao wanaume 52 na wanawake 8, na pia tumepokea miili tayari 60 ambayo imeshafika mochwari. Kwa hiyo bado wanaendelea kuleta. Kwa hiyo taarifa kamili nafikiri tutaipata vizuri baada ya kukamilisha hili zoezi.
Gari hii ni ya jeshi la polisi kituo cha Kingolwira, lakini mwili uliomo ndani ya gari hii ni mtu mmoja ambaye anasadikiwa kuwa ni mwizi ambaye alikuta bodaboda iliyokuwa pembeni na paki ya watu waliokuwa wanaiba mafuta na kulipuliwa na moto. Alichukua bodaboda hiyo na kukimbia, na hatimaye watu wenye hasira kali wakampiga na akapoteza maisha, na mwili wake ni huu sasa unatolewa kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa. Kaimu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Noel Kazimoto akaeleza mahitaji ya haraka yanayohitajika kwa dharura kuwanusuru majeruhi.
Sasa hivi kuna IV fluid zile tunahitaji kama 100 hivi, alafu kuna mipira ya kuwekea mkojo zile wanaita catheter tunahitaji kama 100 kwa dharura, lakini vile vile tunahitaji diclofenac gel, yale mafuta ya kupaka kupunguza maumivu, lakini vile vile tunahitaji syringe, sindano zile kwa ajili ya kufanya blood infusion, kuweka dawa. Pamoja vile vile tunahitaji gauze pamoja na maji ya kunywa pamoja na blanketi 100, lakini vile vile tunahitaji ambulance kama 10 hivi kwa ajili ya kuchukua wale ambao wamezidiwa sana kuwapeleka kwa rush Muhimbili.
Jeshi la polisi kwa saa kadhaa likalazimika kuifunga barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam na magari kuchepushwa njia nyingine za pembeni ili kuendelea na safari kupisha eneo la ajali. Kutoka eneo hili la Msamvu Itigi katika manispaa ya Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Namna Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi, amina. Lakini endelee kuwasaidia wale ambao wako masaluni waweze kupona haraka. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amewahimiza wananchi kujitokeza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya majeruhi wa ajali hiyo iliyojitokeza katika eneo la Msamvu baada ya lori la mafuta kupinduka na kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu 64 na wengine 70 kujeruhiwa. Tupate taarifa zaidi.
Morogoro ameyasema hayo nje ya geti kuu la kuingia hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro baada ya kubaini mahitaji makubwa ya damu, huku baadhi ya watu wakiwemo viongozi wakajitokeza kuchangia dawa na vifaa tiba, akiwemo mbunge wa jimbo la Morogoro mjini.
Maisha ya wale ndugu zetu ajitokeze hapa ili tuweze kwenda kupata damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya hawa vijana wetu.
Leo tumepatwa na msiba mkubwa sana ambao hatujawahi kuupata katika mji wetu wa Morogoro. Na wapeni pole, najua tumepoteza wananchi wetu.
Majeruhi waliolazwa katika hospitali hiyo ya rufaa wakazungumzia hali ilivyokuwa, huku viongozi wa dini wakatumia fursa hiyo kutoa pole kwa wafiwa na majeruhi.
Ajali ilitokea mida kama saa 2 pale maeneo ya Msamvu. Sasa sisi kidogo tulikuwa maeneo ya mbali kidogo, tofauti na maeneo ya mafuta alipokuwepo. Kwa ule mlipuko ulivyolipuka ndio umetufikia sisi.
Watoto mliofiwa na wazazi wenu, Na ndugu mliofiwa na jamaa katika msiba huu. Wako mafadha, mapadri, wako wachungaji, wako mashehe ambao tumeondokewa na waumini wetu katika nyumba zetu za ibada. Kwenu ninyi nyote, naomba Mungu awape moyo mkuu wa kushinda jaribu hili na kushinda mtihani huu.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye akafika eneo la ajali na hospitali kuelimisha wananchi umuhimu wa kuacha kukimbilia matukio ya moto na dharura nyingine sambamba na matumizi ya simu za dharura, huku kamishna wa operation na mafunzo wa Jeshi la Polisi Liberatus Sabasi naye akaelezea taarifa tofauti ambazo bado polisi wanazifanyia kazi kuhusiana na chanzo cha ajali hiyo, na akatoa wito kwa wananchi kuhusiana na matukio mbalimbali ya ajali.
Tuchukue tahadhari, tusisogelee hayo maeneo, na badala yake tuarifu vyombo vinavyohusika. Tupige simu za bure za vyombo vyenu. Zimamoto wanayo simu ya bure ambayo hata kama simu yako haina chipu ndani unaweza ukapiga na hiyo taarifa itafika kwenye fire station. Simu 114 ndiyo simu ya jeshi la zimamoto. Ukipiga hakuna hela inayokatwa kwenye simu yako.
Toa tahadhari kwa wananchi pale wanapoona tukio kama hili, tukio la ajali kama hili, kukaa mbali na kuachia vyombo vya ulinzi na usalama viweze kutawala eneo la tukio na kuchukua hatua stahiki ili kwanza kuepusha maafa, lakini pia kuweza kuokoa mali ambazo ziko katika eneo la tukio. Lakini tumekuwa na kawaida ya watu kukimbilia kwenye maeneo ya matukio kwa sababu mbali kwa mbali, mojawapo ikiwa kwenda kujipatia mali za wahanga wa tukio.
Wakazi wa mji wa Morogoro pia hii leo wanatarajiwa kujitokeza katika leo Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi kwenye uwanja wa Morogoro, uwanja wa Moro Sekondari kutambua ndugu zao baada ya hapo jana kumiminika katika hospitali ya rufaa ya mkoani humo, ikiwemo katika chumba cha kuhifadhia maiti kutafuta jamaa zao. Sifuni Mshana ana taarifa zaidi.
Ni tukio hilo lisilofikirika baada ya asubuhi ya leo kutokea ajali hiyo mbaya ya moto iliyoteketeza miili hiyo na kusababisha vifo vya majeruhi hao, licha ya kuteketeza vyombo vingine vya moto ikiwemo pikipiki maarufu kama bodaboda. Na hawa ni wakazi wa Morogoro, wanaeleza kusikitishwa kwao.
Takribani pale Msamvu, hali hii imekuwa ya kutisha na kutia simanzi sana kwa wananchi, kwa sababu gari lile la mafuta lilivyoanguka pale limemwaga mafuta, watu wengine wakaokota mafuta, wengine wametoa betri, hatimaye moto ukawaka, hali ikawa ni mbaya.
Baada ya gari kupata ajali, wenzetu bodaboda wakasogelea eneo lile kwa ajili ya kupata mafuta. Baada ya kuona lile gari la mafuta, wakafanya ili wapate mafuta, ndio hivyo gari likawaka, ndio wakaja wakaumia, wakafa wengine kama hivyo, bodaboda zimeungua. Kiukweli yasikitisha sana.
Aidha, wananchi hao akiwemo aliyefiwa na ndugu yake katika tukio hilo Bwana Alfani Mlanzi, wameiomba serikali kuona namna ya kuzisaidia familia ambazo zitakuwa zimepotelewa na ndugu zao katika ajali hiyo mbaya.
Yote imetokea tu ajali mbaya kwa sababu ya mahangaiko ya maisha, kwa sababu kama ajali hii ingeweza kuzuiwa kutokana na wale vijana ambao waliingia kuchota mafuta katika gari na kusababisha ajali baada ya kutoa betri, isingekuwa na ajali mbaya kama hii.
Sikitika na msiba huu kwa sababu vijana wengi waliokufa wamo na mjukuu wa ndugu yangu, binamu yangu alifariki, niko hapa kwa ajili ya kupokea maiti ya mjukuu wangu, lakini nasikitika msiba huu umefanyika wa kitaifa, Morogoro hujatokea hivi.
ITV ikafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na kushuhudia jopo la madaktari wakiendelea na huduma mbalimbali katika kuokoa roho za majeruhi hao, huku viongozi mbalimbali nao wakiendelea kumiminika kujionea hali hiyo, huku muuguzi wa zamu Furola Majige akieleza baadhi ya majeruhi waliopo katika wodi anayosimamia kuendelea vizuri.
Pia majeruhi 9. Mpaka sasa hivi wako 6, watatu wamehamia ICU, lakini kidogo tunashukuru wanaendelea vizuri.
Yote ya Msamvu pale tukakata umeme na maji yote kwa nguvu kubwa yakaelekezwa kule Msamvu, na tunashukuru jeshi la ulinzi wametoa gari la zimamoto likaja, tukasaidiana magari mawili ya zimamoto, kwa jumla magari matatu ya zimamoto
Moto tukao control mapema.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi, mimi ni Sifuni Mshana.
Naam, na Mungu aendelee kuwatia nguvu ndugu jamaa na marafiki ambao ndugu zao wamepotelewa na ndugu zao. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amevitaka vyuo vikuu nchini kuwatumia wasomi waliopo nchini ili kuwezesha mabadiliko ya mitaala ya ufundishaji vyuoni itakayowezesha wahitimu kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Richard Steven na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kwanza wa jumuiya ya wanafunzi wa taasisi ya elimu ya juu TAHLISO.
Kutoa ushirikiano wa dhati na wanafunzi wetu wa elimu ya juu wanaotafuta nafasi ya kufanya mafunzo kwa njia ya vitendo, wakati huko university zinajipanga vizuri. Unamaliza hapa pamoja na somo ulilosoma, umesoma somo la history, umesoma somo la sayansi, lakini bado unaweza kuchagua kazi za uwezo, ujuzi ukafanya.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekemea vitendo vya unyanyasaji wa kingono vyuoni na kulitaka shirikisho hilo kwa kushirikiana na vyuo wanavyotoka kuja na mkakati ikiwemo uwepo wa dawati la jinsia katika vyuo.
Sasa uzuri, naamini hapa malecturer wapo na makamu mkuu wa chuo, kaimu makamu mkuu wa chuo uko hapa. Malalamiko haya mengi yanawagusa malecturer, namna ambavyo mnawatreat watoto wetu wa kike na hasa kipindi cha mitihani. Na mimi si nilikuwa hapa hapa, najua. Sasa hili sio sahihi. Wizara sasa ije na mkakati na tairishwa kupitia kikao hiki, mtengeneze maazimio kwa kuishauri wizara namna mzuri ya kutoa ufafanuzi wa jambo hili.
Mkutano huo umehudhuriwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa stafu wa shirikisho hilo na viongozi wa sasa pamoja na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Dr. Joyce Ndalichako, ambapo Dr. Ndalichako akibainisha hatua ambazo serikali inazichukua katika kuboresha elimu ya juu amesema.
Serikali kwamba kwenye mikopo ya elimu ya juu fedha zinatoka kwa wakati mapema sana. Kwa mfano tulipokuwa tunaanza mwaka wa masomo 2018-19, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata fedha wiki 6 kabla ya wanafunzi hawajafungua shule.
Pia TAHLISO kutokuwa na wawakilishi katika taasisi muhimu zinazoshughulika na mambo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini, mfano bodi ya mikopo, TCU, NACTE, lakini pia na NHIF. Hii imesababisha taarifa muhimu kuhusu maslahi ya wanafunzi kufikia TAHLISO wakati mwingine kwa kuchelewa na pia kukosa fursa ya kuwasilisha mchango wetu kama wadau muhimu kwenye vikao vya maamuzi yanayogusa maslahi ya wanafunzi.
Nikiripoti kutoka Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeagizwa kuhakikisha ujenzi wa ukarabati wa chuo cha ufundi cha halmashauri ya wilaya ya Karagwe unamalizika ndani ya miezi mitatu. Shaban Tole na taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa William Ole Nasha ametoa maagizo hayo wilayani Karagwe mkoani Kagera mara baada ya kukagua ujenzi wa chuo hicho chini ya wizara yake, ambapo ameonyeshwa kutoridhishwa na sababu zilizotolewa na mhandisi msanifu kutoka TBA zilizopelekea kutokamilika kwa wakati kwa mradi huo.
Na mpaka sasa imeshalipwa shilingi bilioni 1 na milioni 98, kitu kama hicho, ambayo ni sawasawa na asilimia 25 ya kazi yote. Nimechunguza, nimeridhika kwamba wakati wowote ule hakukuwa na ucheleweshaji wa fedha kutoka kwa mteja, yani VETA. Kwa hiyo cash flow na malipo ya certificate zimelipwa kwa wakati zote, kwa hiyo hakuna wakati ambayo fedha zilikuwa zimepungua.
Kwa upande wake, mhandisi Kevin Joas kutoka TBA akizungumzia kuhusu mradi huo amezitaja changamoto mbalimbali zilizosababisha mradi huo kutokamilika kwa wakati na hivyo kuongezewa muda wa miezi 6 baada ya muda wa mkataba kuisha mwezi uliopita.
Kufuatia ujenzi huo na pia kufuatia hali ya kimkataba ilivyokuwa, ujenzi ulitakiwa uwe umekamilika tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2019. Lakini sasa tayari tumewasilisha maombi ya kuongezewa muda wa kazi ambapo tumeomba kufika tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2019. Hadi sasa tunakubali kwamba tutatekeleza maagizo yaliyotoa Mheshimiwa Naibu waziri.
Baadhi ya wanafunzi katika chuo hicho wameshukuru serikali kwa hatua waliochukua ya kuboresha chuo hicho, ambapo wamebainisha kuwa kitakapokamilika wanaimani mazingira ya kusomea yatakuwa mazuri zaidi.
Tunaomba serikali inapomaliza ujenzi wa hii chuo, tunaomba ituongezee kozi kama hizo zilizopo hapa chuoni ambazo hatuna.
Ukiangalia asilimia kubwa hapa kwenye fani ya umeme, kiukweli watoto wa kike ni wachache, na ukiangalia asilimia kubwa kwenye fani ya ufundi, wasichana wengi hawapendi kuja. Lakini ambacho nawashauri watu wasiogope kuja kujifunza fani ya ufundi. Kwa upande wa kike nawakaribisha. Kitu kingine, changamoto iliyoko hapa chuoni, maji ndio tatizo. Tunaomba serikali iweze kutusaidia katika hilo.
Nikiripoti kutoka Karagwe mkoani Kagera, Shaban Tole, ITV.
Watanzania wametakiwa kutumia fursa ya nchi yao kuwa mwenyeji wa mkutano wa nchi zilizopo kusini mwa Afrika yaani SADC kutangaza bidhaa zao hasa mazao yatokanayo na kilimo ili kuinua uchumi wa wakulima wadogo wadogo waliopo hapa nchini. Kutoka Handeni, Kasim Sonyo ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema kuwa kwa sasa soko lipo wazi kwa nchi za SADC, hivyo ni wakati wa kupandisha uchumi wa mkulima kwa kuwanunuza bidhaa zao.
Wananchi wa Tanzania tununue ili tuweze kuwainua wakulima wetu. Kama ni vitu natural, viazi, sijui kule kuna miogo, kuna mahindi, na hapo tuko ndani ya SADC sasa hivi hapa kuna mazao ambayo tumezalisha zaidi, milango iko wazi, Mheshimiwa Rais kashazunguka tayari kashaona, na hata soko la ndani bado ni kubwa sana kwa kawaida, lakini bado sasa tumeongezewa soko la SADC ambao pia ni kubwa sana. Kwa hiyo huu ni muda mwafaka kabisa kabisa kwa Tanzania kwa ajili ya kushughulika na masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi, hasa nchi zetu hizi za SADC.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima pamoja na wafanyabiashara za mifugo wilayani Handeni wamedai kuwa elimu bado haijatolewa kwa wananchi kuzielewa fursa hizo kama wanavyoelezea.
Wananchi wanahitaji kupata elimu kwanza, kwa sababu hawaelewi, wanaona tu kitu kinazungumzwa, lakini hawaelewi kwa ni kitu gani. Kwa mfano sasa hivi mwananchi wa kijijini haelewi kwamba bidhaa zake katika soko la SADC ataingia vipi, apate mwongozo vipi kutoka kwa wilayani au mkoani, kwamba sasa bwana, bidhaa zako umeuza, una mifugo yako, mahindi yako, ufanye vipi mpaka unafika kwenye soko la SADC. Kwa mfano bidhaa zangu hizi hapa, huu ni mdalasini, unaona bana, unatoka kwetu huko katika wilaya nyingine ya wilaya Kilindi. Ni fursa hizi pia, unaona. Tukipata elimu unaweza tukakusanya vijana, tukakusanya eliki yetu, mdalasini wetu, tukaingia kwenye soko tukapata za kigeni.
Pia baadhi ya wafugaji pamoja na wadau wa sekta ya madini wamesema kuwa kuna umuhimu wa serikali kuweka kipaumbele kwenye sekta hizo, ikiwemo kufungua masoko ya madini kwa wingi ili uchumi wa nchi yetu uweze kukua kwa haraka, hasa kipindi hiki ambacho Tanzania itakuwa mwenyekiti wa SADC kwa mwaka mzima.
Tunategemea kwamba kwa sababu ni wenyeji wa mkutano wa SADC mwaka huu, itabidi viongozi walitilie mkazo, waliwekee kipaumbele kuhusu ufugaji bora.
Lakini soko litakapofunguliwa hapa, dhahabu itauzwa, madini mengine yatauzwa, kila madini yatauzwa. Lakini ili na SADC itusaidie ni kwamba wale watu watie msukumo wa kufungua masoko kila pale ambapo kuna madini.
Nyuma yangu ni baadhi ya mifugo ikisubiri kusafirishwa kwenda katika mikoa ya jirani ambayo inatoka hapa katika mnada huu wa Ndelema. Nikiripoti kutoka hapa katika mnada huu wa Ndelema uliopo nje kidogo ya mji wa Handeni, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga amesema kutokana na kuongezeka kwa mwingiliano wa watu kutoka mataifa mbalimbali, swala la utambuzi limekuwa muhimu ili kuweza kubaini wale wanaostahili huduma za usajili zinazotakiwa kama zinazotolewa kama kwa wananchi wengine hapa nchini. Pata taarifa zaidi.
Balozi Mahiga ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua siku ya pili ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu na takwimu barani Afrika.
Katika maelezo yaliyotolewa na RITA, imeelezwa kwamba hali ya usajili wa matukio muhimu ya binadamu na takwimu bado hairidhishi kwa nchi nyingi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania, ambayo kwa mujibu wa takwimu zilizotajwa ni asilimia 13 tu wamesajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa kwa mujibu wa sensa za watu na makazi ya mwaka 2012, hali isiyoridhisha ambayo lazima iboreshwe.
Mapema akimkaribisha Waziri wa Katiba na Sheria, kaimu afisa mtendaji mkuu wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA Bi Amy Hudson amesema kwa sasa wameanza kutumia mfumo wa TEHAMA katika usajili ambapo zaidi ya mikoa 13 imeshafikiwa.
Huku mjumbe wa bodi Bi Victoria Lembeli akiwataka wananchi kutoa ushirikiano pindi wanapotakiwa kutoa nyaraka za kutambuliwa.
Lengo la maadhimisho haya ni kuhamasisha wananchi ambao wanaishi katika nchi ya Tanzania kuhusu uwepo na umuhimu wa kusajili matukio muhimu ya binadamu, kwa sababu hali ya usajili nchini sio nzuri na hailingani kabisa na umuhimu wake.
Cheti cha kuzaliwa ni nyaraka muhimu ya kisheria ambayo ushahidi wa kuonyesha umri wa mtu na husaidia kuzuia uvunjifu wa haki za watoto ikiwamo ajira za watoto, usafirishaji haramu wa watoto na matumizi ya watoto katika vita, hasa katika nyakati za hali ya hatari. Vile vile uthibitisho wa umri ni taarifa inayohitajika ili kuweza kupata huduma nyingine nyingi za msingi kama kupata kazi, nafasi za masomo, mikopo ya elimu ya juu na kupata faida nyinginezo ambazo ukizitaja hakika utaona umuhimu wa nyaraka hii. Pasipoti za kusafiria, bila nyaraka hii inakuwa ni vigumu kupata.
Watazamaji wetu, msisahau kutoa maoni yenu kuchangia swali letu kama joto lililokuwa likihoji baadhi ya watu kuendeleza tabia ya kuvamia matukio ya ajali kwa lengo la kuiba mali. Je, elimu endelevu itakomesha matukio hayo? Baadhi ya watu kuendeleza tabia ya kuvamia matukio ya ajali kwa lengo la kuiba mali. Je, elimu endelevu itakomesha matukio hayo? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na Jumapili njema.